Niite nami nitakuitikia Media. Maisha ya mwanamke Mshunami, sehemu ya kwanza.
Sina kitu chochote kilicho cha kwangu.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni Jumatano nyingine, Jumatano ya maombi. Bwana ana ujumbe kwa ajili yetu. Tafakari yetu leo inatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9, ambapo neno la Bwana linasema, na ikawa kwamba siku moja Elisha akapita kwenda Shunemu. Palikuwa na mwanamke mmoja mashuhuri, na mwanamke huyo akaanza kumshurutisha ale mkate. Na ikawa kwamba kila mara alipopita hapo, akawa akiingia hapo ili ale mkate. Msikilizaji, Biblia inasema mwishowe akamwambia mume wake, tazama sasa najua vema kwamba ni mtu mtakatifu wa Mungu anayepita kwetu kila mara. Mwanamke huyu anaishi katika mji ambao unaitwa Shunem, na mwanamke huyu alikuwa anaishi pamoja na mume wake. Biblia inasema Roho wa Bwana alimshuhudia mwanamke huyu ya kwamba Elisha anayepita katika mji wao kila mara alikuwa ni mtu wa Mungu. Na unajua, baada ya mwanamke huyu kugundua ya kwamba Elisha ni mtu wa Mungu, anachukua muda wa kwenda kuongea na mume wake na kumshauri ya kwamba wamfanyie chumba katika nyumba yao ili Elisha anapopita katika mji ule awe na mahali pa kufikia. Roho wa Bwana aliongea na mwanamke Mshunami, na Roho wa Bwana alipoongea na mwanamke Mshunami, mwanamke huyu aliijua sauti ya Roho wa Bwana. Ombi langu kwa Mungu, msikilizaji, Jumatano ya leo, Bwana tusaidie tuweze kuijua sauti ya Roho Mtakatifu anapoongea nasi. Mara nyingi Roho wa Bwana husema nasi, lakini hatuifahamu sauti yake. Na kwa sababu hatuifahamu sauti ya Roho wa Mungu, mara nyingi tumepuuza sauti hiyo na kuacha kuifanyia kazi. Ni ombi langu Jumatano ya leo, Bwana atufundishe kuifahamu sauti ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana alimshuhudia mwanamke huyu ya kwamba Elisha ni mtu wa Mungu, na mwanamke huyu alitii sauti ya Roho wa Mungu akachukua hatua. Msikilizaji, namuomba Bwana Jumatano ya leo atupatie uwezo wa kutii sauti yake kila anapozungumza nasi. Unajua, mwanamke huyu anapogundua ya kwamba Elisha ni mtu wa Mungu, anaandaa chumba katika nyumba yake na anamkaribisha Elisha pamoja na mtumishi wa Elisha Gehazi. Kila wanapofika katika mji wa Shunem, wanaingia kwenye nyumba ya mama huyu, wanapumzika pale, wanalala, wanapata chakula na mambo yao yalikuwa bora. Unajua, baada ya Elisha kuingia katika nyumba ya mama huyu, mama huyu alithibitisha ya kwamba Elisha alikuwa ni mtu wa Mungu. Elisha hakumdisappoint mama huyu. Matarajio ya mama huyu kwa Elisha yalikuwa ni matarajio sahihi. Wako watu ambao walitupatia imani. Swali langu kwako Jumatano ya leo ni je, tumeendelea kuitunza imani ile ama tumewadisappoint wale ambao walituamini? Najua naongea na mfanyakazi ambaye mwajiri wake alimwamini, lakini kwa kadiri kazi ilivyoendelea kufanyika, pengine ulimdisappoint mwajiri aliyekupatia ajira. Pengine wewe ni mke ambaye mume alikuamini, lakini maisha ya ndoa yalipoendelea uliishia kumdisappoint mume wako, au kinyume chake mume ukamdisappoint mke, watoto kwa wazazi, na maisha yamekuwa yenye mafarakano mengi. Jumatano ya leo namuomba Bwana arejeshe kila imani iliyotoweka. Aidha tulitowesha imani hiyo kwa mambo yetu mabaya. Mungu wetu ni Mungu anayesamehe na anatupatia mianzo mipya. Ikiwa kuna imani mahali fulani iliondoka, mwanamke huyu anamkaribisha Elisha. Elisha anatimiza matarajio ambayo mama huyu alikuwa nayo. Ombi langu Jumatano ya leo, kila mmoja wetu katika mahali pake alipo akatimize matarajio ya watu ambao wameyaweka kwake. Baba, watoto wana matarajio kwako. Mungu akusaidie utimize matarajio ya watoto kwako. Mume, mke ana matarajio kwako, na kinyume chake pia inakwenda namna hiyo. Kila mmoja wetu akatimize matarajio. Elisha anaonekana kwamba ni mtu wa Mungu, na anapopewa nafasi matarajio yale yanatimia. Matarajio ya kiongozi wako wa kazi yakatimie kwako, matarajio katika familia yako, matarajio ambayo wateja wako walikuwa nayo katika biashara yako yakatimie. Ikiwa kuna mahali pali legalega, Bwana aingilie kati akabomoe kila kizingiti, na tukawe watu ambao watu walituona, wanatutazamia.
Kuwa watu bora, tukatoe vilivyo bora, kama ambavyo Elisha alikuwa bora na hakumkatisha tamaa mama ambaye aliweka imani kwake. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Bwana, ziko nyakati katika maisha yetu ambapo majina yetu yameharibika. Wakati mwingine ni kwa sababu ya mambo yetu yasiyofaa. Yesu, Jumatano ya leo na kuomba tupatie mianzo mipya. Ripea kila mahali palipobomoka. Tupatie taswira mpya, tupatie mafanikio mapya, tupatie upya katika ndoa, tupatie upya katika biashara, tupatie upya mahali pa kazi, tupatie upya katika kila jambo, ili matarajio ambayo dunia ilikuwa nayo kwetu yakatimie sawasawa na neno lako na sawasawa na mapenzi yako, kama ambavyo Elisha mtumishi wako alisimama akakuwakilisha vema. Ndivyo tuombavyo kupitia jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sanctifying heart and mind, I can hear the Spirit calling me from care to holy time.